Zoran aomba video za Mayele. Kocha mkuu wa Simba Mserbia Zoran Maki ameomba video za michezo minne ya msimu uliopita ambayo timu hiyo imekutana na wapinzani wao Yanga kabla ya kukutana katika mchezo wa Ngao ya Jamii utakaopigwa Jumamosi ya Agosti 13 uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Katika video hizo zote alizoziomba hawapo wachezaji wapya watano waliosajiliwa na Yanga ambao ni Stephane Aziz Ki, Lazarus Kambole, Bernard Morrison, Gael Bigirimana na Joyce Lomalisa. Kocha huyo atapata nafasi ya kuwaona wachezaji wale wa zamani waliokuwa tishio ni Fiston Mayele, Juma Shaban, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Khalid Aucho, Yannick Bangala, Bakari Mwamnyeto na Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy. Msimu uliopita Simba ilikutana na Yanga katika michezo minne. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Ngao ya Jamii iliyoisha kwa Yanga kushinda bao 1-0, mfungaji akiwa ni Fiston Mayele. Mechi mbili zilizofuata ni za Ligi Kuu zote zikiisha suluhu, na ya nne ilikuwa ni nusu fainali ya kombe la FA, Yanga wakishinda bao 1-0 kupitia kwa Feitoto. Mmoja wa mabosi wa Simba kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo ameliambia Champion Jumatano kuwa video hizo alizoziomba ni ile ya Ngao ya Jamii, miwili ya Ligi Kuu Bara na nusu fainali ya FA. Bosi huyo alisema kuwa lengo la kuomba kuangalia michezo hiyo ni kujua mbinu, aina ya uchezaji na wachezaji hatari wa kuchungwa kabla ya kukutana nao. Aliongeza kuwa anafahamu wapo wachezaji wapya waliosajiliwa, lakini hiyo haimpi hofu, huku akipanga kuwaangalia katika mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa watakaocheza dhidi ya Vipers ya Uganda katika wiki ya Mwananchi. Na nukuu alichokizungumza: kocha anaendelea kukiboresha kikosi chake kambini Misri sambamba na kuangalia upungufu wa timu yake aliyouona ambao ni safu ya ushambuliaji na kiungo ambazo zimeshindwa kuungana. Lakini wakati akiendelea kukiboresha kikosi chake, mwenyewe anafahamu umuhimu wa mchezo uliokuwepo mbele yetu wa Ngao ya Jamii tutakaocheza dhidi ya Yanga. Kocha ameomba video zetu za mechi dhidi ya Yanga kwa msimu uliopita ili aweze kuangalia namna ya kuwakabili wapinzani wetu. Tunaamini michezo hiyo itatosha kuangalia ubora na udhaifu wa Yanga, hivyo michezo hiyo inamtosha kabisa kupata matokeo mazuri, alisema bosi huyo. Alipotafutwa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali kuzungumzia ishu hiyo, alisema kwamba na nukuu alichokizungumza: tunafahamu umuhimu wa mchezo wetu wa Ngao ya Jamii, hivyo kocha wetu anaendelea kukiandaa kikosi chake kwa kuwapa mbinu za ushindi kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii ambazo ni siri kuziweka wazi, kwani nitakuwa ninatoa siri za kambi, alisema Ahmed Ali. Kisa Yanga, Zoran ajifungia kwa saa 2, ateta na mastaa wake ataka ushindi tu, Kibu Okwa mzuka. Siku mbili tu kabla ya kuvaana na Yanga katika mechi ya Ngao ya Jamii, benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Zoran Maki limejifungia na mastaa wa timu hiyo kwa ajili ya kuweka sawa ili kuhakikisha Jumamosi wanatoka na ushindi mbele ya watani zao. Simba na Yanga zitavaana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mechi ya kuzindua msimu mpya wa Ligi Kuu Bara wa mwaka 2022-23, huku kocha Zoran Maki ikiwa ni mara yake ya kwanza kuiongoza timu hiyo mbele ya Yanga, jambo ambalo lilimfanya aanze mapema tu kujipanga. Katika kuhakikisha inapata matokeo mazuri ya ushindi kwenye mchezo huo, wachezaji na benchi la ufundi Simba walifanya kikao kizito cha karibu saa 2 ili kuhakikisha wanaweka mipango na mikakati mizuri kwa lengo la kutimiza malengo. Kocha Zoran alisema lengo la kukutana na wachezaji wake wote ni kwa kuwa hakuwa amepata muda nao pamoja, kwani wakati yupo Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season kuna wengine walikosekana kwa sababu mbalimbali. Zoran alisema katika kikosi chake aliwaeleza wachezaji waione Simba kuwa ni timu kubwa inayohitaji kufanya vizuri msimu ujao kwa kuchukua mataji na wanatakiwa kulifanya hilo katika mchezo wa kwanza wa Jumamosi hii dhidi ya Yanga. Alisema katika kujadiliana kwenye kikao wanafahamu utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kila mchezaji Kwa nafasi yake anatakiwa kupambana ili kuhakikisha ushindi unapatikana, wachukue taji la kwanza msimu ujao. Na nukuu alichokizungumza: nimeongoza timu nyingi kwenye mechi za dabi kama hii, hakuna hata moja iliyowahi kuwa rahisi, ila kutokana na maandalizi ambayo tumefanya huko nyuma na tunayoendelea kufanya wakati huu na uwajibikaji wa wachezaji wangu, nina imani tutakwenda kupata ushindi, alisema Zoran Maki na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, baada ya kumaliza kujadili mchezo wa Yanga, tumekubaliana na wachezaji kila mmoja kuipambania timu, kujitoa katika majukumu ya nafasi yake ili kuhakikisha tunashinda kila mechi katika mashindano yote. Tunahitaji kushinda vikombe vitatu ambavyo msimu uliopita tulivipoteza, vya Ngao ya Jamii, kombe la shirikisho la Azam na ligi kuu bara. Hayo yote hayawezekani bila wachezaji kujitoa ili kushinda kila mechi iliyopo mbele yetu. Ligi ya Mabingwa Afrika tutacheza hatua mbili za mwanzo. Tunahitaji kwanza kufika hatua ya makundi na baada ya hapo kuweka hesabu nzuri dhidi ya wapinzani wetu ili kufika hatua ya mbele kama malengo yalivyo, alisema Zoran. Katika hatua nyingine, Zoran alisema kwamba upande wa benchi la ufundi kwa kushirikiana pamoja wamefuatilia wapinzani wao katika vyanzo mbalimbali na vile ambavyo wamevipata wanavifanyia kazi kwenye mazoezi. Na nukuu alichokizungumza hapa: tunafanya yote haya ili kuhakikisha tunashinda mechi hiyo, kwani ushindi utaongeza ari na morali kwa wachezaji na hata mashabiki kuelekea msimu ujao, kwani tutakuwa tumeanza kwa mafanikio, alisema Zoran anayekwenda kuiongoza Simba katika dabi yake ya kwanza. Kibu Okwa. Mfungaji bora wa Simba msimu uliopita Kibu Dennis alisema hakuna mechi dhidi ya Yanga iliyowahi kuwa rahisi na ameligundua hilo tangu alipokuwa anacheza katika kikosi cha Mbeya City. Kibu alisema wachezaji wa Simba wako katika hali nzuri na morali ili kuhakikisha wanakwenda kupambana kupata ushindi na kuchukua taji hilo ambalo msimu uliopita walishindwa kulipata. Na nukuu alichokizungumza: msimu huu timu yetu ina mabadiliko makubwa kuanzia wachezaji wapya hadi benchi la ufundi. Maandalizi yalikuwa mazuri kule Misri, kwani ukiangalia wachezaji wote wapo tayari na wana hamu ya kucheza mechi hiyo, alisema Kibu Dennis aliyemaliza na mabao 4 msimu uliopita. Akizungumzia mechi iliyopita dhidi ya St George katika tamasha la Simba Day, Kibu alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: binafsi sikutegemea kama naweza kupata nafasi ya kuanza katika mechi iliyopita kutokana na kwamba sikuwepo Misri, ila nina imani ushindani wa kuwania nafasi ya kucheza katika kikosi chetu nitakuwepo na nitafanya vizuri katika kila mechi zaidi ya mechi ile ya St George. Simba ni timu kubwa katika kuonyesha ukubwa wake na sio jambo lingine zaidi ya mataji na wachezaji, kila mmoja anafahamu hilo. Tumeweka ahadi na tutakwenda kupambana ili kuchukua mataji msimu huu, alisema Kibu Dennis. Kwa upande wake, striker mpya Nelson Okwa alisema ametua Simba ili kuongeza makali ya kikosi hicho kuwania kuchukua mataji na kwamba anaendelea na mazoezi ya timu na yake binafsi ili kufanya vizuri na kutoa mchango wake ndani ya chama lao.